Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda, tunalipenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ni siku ya 14 kati ya siku 21 ambazo tulikuwa kwenye maombi ya kufunga. Wangapi tulikuwa pamoja kwenye maombi ya kufunga na kuomba? Wangapi mmeuona uwepo wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sio sisi tunaoishi, bali Yesu Kristo yu ndani yetu. Sio mimi ninayeishi, bali Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Yesu ndani yangu.
You are, you are, you are ndani yangu. Sio mimi ninayeishi,
bali Yesu ndani
yangu. Is no longer I that lives, but lives in me.
Jesus Hallelujah.
Is no longer I that live,
but Jesus
that lives in me. He lives, he lives, he lives. Jesus Christ, he lives in me. Hallelujah. He's no longer I that lives, but that lives in me.
Jesus Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Watu wa Mungu, siku 14 zilizopita tumeuona uwepo wa Bwana mahali hapa. Tulifunga na kuomba siku 7 za kwanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina Baba.
Tuliuona uwepo wa Mungu mahali hapa.
Yes.
Kwa kweli tumebarikiwa sana.
Amina.
Wale ambao tunakuaga katikati ya wiki tumeona ni jinsi gani Mungu anatenda miujiza.
Yes.
Kumtumikia Mungu kuna faida.
Ndio.
Hakuna hasara. Haupotezi muda wako, mtu wa Mungu.
Yes.
Tulikwenda kasafari kamoja na Bishop, tulikuwa na watumishi wa Mungu. Wenzetu wakawa nakula ubwabwa. Hapo sasa sisi tumefunga na Bishop wangu. Samaki nakwambia anavutia. Sijui alikuwa kitoga yule. Lakini tukasema hapana, tumefunga.
Ndio. Yes.
Tumbo halina shukrani, lakini Mungu wetu ukimtumikia na shukrani.
Amina Baba.
Kwa hiyo tukasema tumtumikie Mungu wetu kwanza, kitoga
baadaye.
Jamani, kitoga kitamu.
Ndio.
Lakini tukakumbuka kwamba tunayemtumikia ni mtamu kuliko kitoga ambacho kitaisha.
Amina. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Basi katika wiki hizi mbili zilizopita tumeona uwepo wa Bwana ndani ya maombi haya.
Yes.
Mtumishi wa Mungu, kulikuwa na walaka mzito kwa ajili ya makanisa ya Mungu yote.
Ndio.
Watumishi wa Bwana, tunakumbushana kwamba tuna uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio muhimili mkubwa unatupa direction ni wapi tulipo, wapi tulipotoka na wapi tunapokwenda. Na watu wa Mungu ni lazima tuheshimu na kutii mamlaka. Ziko mamlaka Za kidunia ambayo ni serikali inayotuongoza, na ziko mamlaka za kidini ambaye tuna askofu wetu Bishop Rose Mgeta anayetuongoza. Tumepata walaka kutoka serikalini ambao unatupa mwongozo. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba walaka ule uje kusudi tuupitie kwa pamoja, tujue serikali yetu tukufu inatuelekeza kitu gani cha kufanya kwa wakati huu. Na naomba watumishi wa Mungu tuwe waaminifu kwenye hili na tuwe watiifu kwenye hili, ili tusiweze kuwa na migongano na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ningependa nisome walaka ambao tumeletewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili huu uwe mwongozo wetu. Sio sisi, ni sisi wenyewe tungependa tufanye tunavyotaka sisi, lakini kwa vile tunatii mamlaka, lazima tuonyeshe mfano ili serikali iweze kujua kwamba sisi tunatii kama tunavyomtii Mungu, na Mungu ndio aliyeiweka serikali, sio sisi tuliiweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwaombe tusapotiane kwenye hili, tutiane moyo kwenye hili, na vile vile tuwe watekelezaji wazuri kwenye huu waraka, na Mungu atakubariki ukiwa mtekelezaji mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Waraka huu unasema wachungaji, viongozi, maparoko na mashehe, nyumba za ibada zote, makanisa na misikiti wilaya ya Kinondoni, yahusu maelekezo ya udhibiti wa ugonjwa wa CORONA Uviko 19 kupitia hafua ya kuthibitisha msongamano katika jamii zikiwemo nyumba za ibada. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni imepokea mwongozo wa kudhibiti ugonjwa wa Uviko 19 katika jamii kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ikiwataka viongozi na watumishi wote kusimamia na kuhakikisha mwongozo huu unafuatwa. Kwa barua hii unaelekezwa kutekeleza mwongozo huu ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya Uviko 19 kwa kufanya yafuatayo. Namba 1, nyumba za ibada lazima ziwe na vifaa vya kunawia mikono, maji safi tiririka na sabuni na vitakasa mikono, yani sanitizer, na awepo muumini anayesimamia kwa muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Waumini wote wavae barakoa. Namba 2. Namba 3, waumini wakae umbali zaidi ya mita 1 kutoka mtu mmoja hadi mwingine pande zote. Uwepo utaratibu. Namba 4, uwepo utaratibu wa kutakasa viti, meza na maeneo wanapokaa kabla na baada ya ibada. Viti viwekwe alama ikiwemo umbali wa mita 1. Namba 5, wazee, watoto na wale wote wenye matatizo ya kiafya yanayosumbua, mfano kisukari, shinikizo la damu, kansa, wanashauriwa kujiepusha na ibada zenye mikusanyiko mikubwa, na wengi wakachukue tahadhari zote muda wote. Lakini hapa ni sehemu ya uponyaji, kwa hiyo tunawakaribisha Wale wenye kisukari, wenye magonjwa, hapa ni sehemu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tuna imani na Mungu wetu aliye hai. Ibada ziwe za muda mfupi usiozidi masaa 2, tutalizingatia hilo. Huduma zinazohusu kugusana ziepukwe, tutalizingatia hilo. Kuwepo na ujumbe wa mara kwa mara kwa ajili ya kuwakumbusha waumini kuhusu namna ya kujikinga na uviko 19 na namba za kuwasiliana na huduma za afya iwapo atapatikana mgonjwa. Aidha, kamati ya usalama ya wilaya itakuwa ikifanya ziara mara kwa mara kuangalia utekelezaji wa maagizo haya. Hatua mbalimbali za kisheria zitachukuliwa kwa wale ambao watakaidi maagizo haya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni walaka kutoka serikalini ambao unatupa ushauri na unatupa mwongozo ni nini cha kufanya kuweza kujiepusha na kujikinga na ugonjwa wa uviko 19. Watu wa Mungu, ugonjwa kweli upo na lazima tuchukue tahadhari, na hata kama tunachukua tahadhari, tuna tumaini letu ambaye ni Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo hatutaogopa uviko 19, lakini tahadhari tutachukua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wananiahidi watachukua tahadhari? Nadhani wote kuna mapigo yametupiga kwa namna moja ama nyingine. Kama sio ndugu basi jirani, kaka, dada, kwa namna yoyote ile labda limekupata. Kwa hiyo kabla hatujaambukiza wengine, tuanze kujikinga sisi wenyewe. Lakini kupitia maombi ya Mlima wa Moto,
Yesu.
Mungu ametenda, ule walaka umefutwa.
Amina. Yes. Ndio. Hey. Amina. Hey. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Hey.
Kumtumikia Mungu, mtu wa Mungu, kuna faida.
Amina Baba.
Tulisema tunaliombea taifa hili, taifa lipate kupona.
Yes. Ndio.
Na kupona mojawapo ilikuwa ni walaka ambao ulikuwa unawahukumu watumishi wa Mungu.
Yes.
Ibada zilikuwa hazitakiwi kwenda kama zinavyotakiwa. Kuna mambo mazito mbalimbali ambayo ya kiserikali, lakini kupitia maombi haya tumeona Mungu akifanya mambo yake.
Yes, amina. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina Baba.